Kuomba ni silaha kubwa. Unamwombea nini mumeo kwanza? Unamwombea hali yake ya kiroho, unamwombea mambo yake ya kiuchumi, unaombea afya yake. Dunia imejaa watu wabaya wanaomfanyia mpango afukuzwe kazi. Maombi ya mke yatamsaidia. Wachawi wamejaa tele, tena wamejaa mpaka makanisani. Bila maombi huwezi kufika. Omba, sawa eh? Ombea afya, magonjwa ni mengi, muombee mume wako afya yake, omba. Na ndio maana mke apaswa kuwa muombaji. Hii haina maana kwamba mume asiwe muombaji. Hapa nazungumza na wanawake kwamba mke wapaswa kuwa muombaji. Hiyo ndio salama yako katika dunia hii. Utaponaje bila kuwa na maombi? Utaleaje watoto bila maombi? Mume wako utamficha wapi? Watoto utawaficha wapi? Ni lazima uwe muombaji, sawa eh? Ulinzi wa pili ulio madhubuti sana ni lile wajibu wako wa kwanza ambao ni utii. Mwanaume anatafsiri upendo kama utii, yaani ile tafsiri ya mume ya kwamba mke wangu ananipenda, sio upike, umfulie nguo, umnyoshee, hapo hujampenda. Yeye ili umpende, umtii na kumheshimu. Ndio anasema mke wangu ananipenda bwana, mke wangu ananipenda bwana. Kisa tu anafanya nini? Anamheshimu na kumtii. Na unajua, unaweza usielewe, kuna wanawake wako hapa hawana utii, lakini wenyewe hawajui kwamba wao sio watii. Ukiona kila anachosema mume wako lazima ukipinge, wewe sio mtii. Acha mume wako awe mume, acha sei yake iwe ya mwisho, acha mpe nafasi hiyo. Amesema jambo, umeona hilo jambo lina walakini, kwa sababu wanawake tulivyoumbwa, unaweza ukaona kitu ukaona kwamba hilo jambo ni baya, sawa eh? Mungu ameweka ndani yetu, unaona hilo jambo hapana. Sasa tafuta namna nzuri ya kuzungumza naye, usizungumze kama mtoto wako, sawa? Utii, ukiwa unamtii mume wako, huo ni ulinzi kabisa, ni ulinzi. Jambo la tatu linalolinda mume, mdomo. Mdomo, ulimi, kauli. Tunasoma Wimbo Ulio Bora 4 fungu la 11, bibi harusi, midomo yako yadondoza asali, asali na maziwa vi chini ya ulimi wako. Aha. Mithali 23:16, naam, viuno vyangu vitafurahi midomo yako inenapo maneno mema. Mithali 31 fungu la 26, mke mwema hufunua kinywa chake kwa hekima. Yaani mke mwema hazungumzi zungumzi. Unavyoongea na mumeo sio sawasawa na utakavyoongea na jirani au na watoto wako.